Moja eneo la Mwala, kaunti ya Machakos inalilia haki baada ya mwanao Eunice Syokau, ambaye ni mzazi wa mtoto mmoja, kuuawa na mpenziwe wa awali siku ya Jumamosi katika hali isiyoaminika kuwa ama hali inayoaminika kuwa mzozo wa kinyumbani. Eric Matika na taarifa hiyo.
Ni kisa cha kusikitisha katika eneo la Mwala, kaunti ya Machakos, ambapo mwenda zake Eunice Syokau aliuawa katika duka moja la jumla mjini humo. Kwa mujibu wa mamake marehemu, binti yake aliachana na mpenzi wake baada ya kujifungua mtoto pamoja, na inaaminiwa kuwa mshukiwa alitaka kumchukua mtoto huyo.
Mwanaume ambaye alikuwa amezaa na yeye na alikuwa amefuata mtoto mwenye alikuwa amezaa na yeye. Walikuwa pamoja, wakaachana. Eunice akaanza biashara Masii.
Katika video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii iliyonaswa na kamera za CCTV dukani humo, mshukiwa ambaye amevalia fulana ya rangi ya chungwa anaonekana akizozana na marehemu kwa muda mfupi, kisha anamdunga kisu na baadaye kutoroka. Mamake marehemu ameiomba idara ya uchunguzi wa jinai kufanya uchunguzi kwa haraka ili haki itendeke.
Langu naomba serikali, DCI na wahusika wote wanaweza fuatilia haki ya mtoto wangu ipatikane.
Viongozi katika eneo hilo wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi wamekashifu vikali kisa hicho, wakilitaka bunge la kitaifa kuangazia upya sheria inayoangazia dhulma za kijinsia na mizozo ya kinyumbani ili kuhakikisha kila mmoja amelindwa vilivyo, kwani kisa hicho sio cha kwanza kushuhudiwa katika eneo hilo.
Parliament it tighten those laws, na niseme ya kwamba tuchukue jukumu kama wazazi na ama kanisa ama shule, tukuwe na ile guidance and counseling, ndio tuweze kuongea na wanarika wetu, tuweze kuongea na wanafunzi na watoto wetu, ndio waweze kuelewa jinsi ya kuishi.
Vilevile wamependekeza kuangaliwa upya kwa sheria inayoangazia maslahi na haki za watoto na kuwe na njia mwafaka ya kuhakikisha visa kama hivi vinazuiwa katika jamii. Eric Matika, TV47, Nairobi.
Tuachana na taarifa yake.